Kwa jina naitwa Bakari Chato Bakari, ni mwenyekiti wa Masjidi Rahmani uliopo Msimbazi Bondeni. Mimi nimesimama hapa kama mwenyekiti, naiomba serikali yetu sikivu, serikali yetu elewa, kwa hasa hasa waziri mkuu. Waziri mkuu na waziri wa TAMISEMI walifuatilia hili swala, kwa nini wamepindisha kuwa hii hela imepelekwa sehemu nyingine, wakati tulishakubaliana hapa mali kwa mali ndiyo ambayo itafuatwa. Kitu tunachoshangaa zaidi, kwa nini ameingiziwa mtu binafsi ile hela na sisi tusipate taarifa yoyote, hata kujulishwa kwa nyinyi mmeshindwa kwa sababu hii, au kikao chochote hawajatitisha kikao cha pande mbili. Hukumu itaitwaje pande mbili? Unaita upande mmoja alafu unawapa, unaamua moja kwa moja kwa wao ndio wahusika. Kwa ufupi, tunaomba, kwa mimi kama mwenyekiti nimefikia stage hapo kwa kumwomba waziri mkuu ndiye ambaye anasimamia wizara zote pamoja na hii wizara ya TAMISEMI, sijui TARURA wapi wapi pale, yeye ndio afuatilie hili swala, ajue kiundani ni kwa nini wamefanya vitu kama hivi. Ushahidi wa vitu vyote tunavyo, kila kitu tunavyo. Bahati mzuri au bahati mzuri, ili eneo liko chini ya alikuwa mbunge wetu Bwana Zungu, Musa Hassan Zungu, ambaye sasa hivi ni spika wa bunge. Yeye pia hata kutufungulia madrasa, katufungulia hapa madrasa, na sisi wote tumeona yale madrasa, na yeye kila kitu alifanya masuala yote hapa pamoja na viongozi wengine ambao tuliokabidhiwa. Kwa ufupi mimi naishia hapo kumwomba waziri mkuu atusaidie kwa swala hili kulifuatilia kwa haraka iwezekanavyo. Sisi tunahitaji msikiti, tunahitaji msikiti uwepo.
Mimi ni kiongozi wa bodi na alafu ni signatory wa uongozi huo uliokuwepo madarakani toka zamani. Na sisi ni watu hapa tumekuja siku nyingi sana, lakini kitu kimoja ambacho nishangaza, hao wanajitia waasisi ni watu kama wanne watano, alafu wote ni kabila moja, kabila moja, watu wa Kigoma. Sikia hiyo sasa, wale wakajitia ni waasisi, wakati wale wanakuja hapa mjini hapa tayari watu wana nyumba, sisi tumeshajenga hapa na msikiti ipo, na msikiti huu umejengwa, wala hata mtu mmoja kuwepo kushika hata tofali wala hata shilingi hajatoa. Na hawa wamebebwa sana na BAKWATA wilaya. Ukiona kobe yuko juu ujue kapandishwa. Hawa kuna watu ndio wamesababisha hii hela mpaka watu wanatumia. Sisi ambao tumehangaika na kazi yote hapa hakuna kitu. Kwa hiyo naomba hili swala limeingia wizi. Hakuna Uislamu kama wale ambao walifuatilia hii hela ili waile. Kwa hiyo sina maelezo mengi.
Mimi kwa jina naitwa Mrisho Hamidu, ni muumini wa Masjid Rahmani, vile vile ni mjumbe wa kamati tendaji ya msikiti Masjid Rahmani. Mimi vile vile niliwahi kuwa ni katibu katika uongozi uliopita huko nyuma, na ndio nilihusika katika asilimia kubwa katika upatikanaji wa eneo hili ambalo ni Masjid Rahmani. Sisi ndio tulishiriki vikao katika ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, katika kuzungumzia na kupata makubaliano ya kupewa eneo hili. Hata saini yangu imo katika makabrasha haya ambayo tulikabidhiwa katika kata.
Picha.
Sasa kwa masikitiko makubwa kwa kweli, tuna kama waumini, swala hili ambalo lilitufikia katika swala la malipo ambayo tunasikia watu wamelipwa kwa kutumia nembo ya Masjid Rahman hii ambayo tunazungumzia, kwa kweli tusikitisha sana na kuona kwamba ni vipi mpaka viongozi katika jukumu la kwenda kufuatilia kule, ni kweli tukakuta ni kweli watu wametumia nembo ya Masjid Rahman kupitia kufanya wizi wa mali za Waislamu ambao wamevujia jasho, wametoa 200 200 zao kwa ajili ya kusimamisha jengo hili. Kwa hiyo kwa nasaha zangu kwa upande wa viongozi ambao ni dhamana waliopewa katika kusimamia masuala mbalimbali ya kiserikali hususan TAMISEMI, wajaribu kuwa watendaji waadilifu katika nafasi zao ambazo walizokabidhiwa. Mheshimiwa Rais anapambana sana kutaka viongozi Ambao wasaidizi wake wawe wa kweli kama yeye alivyokuwa mkweli katika kutenda kazi yake za kiongozi wa juu. Anapambana sana. Sasa hawa viongozi wa chini huenda wanapewa dhamana na kuaminiwa, wanakuwa wao zile nafasi zao kuzitumia katika uaminifu, wanakuwa si wa kweli. Sasa wanajaribu kumfanyia maovu rais, kumchafulia katika nafasi zake za ukiongozi kwa ajili ya matashi yao kibinafsi, hali ya kuwa wao wamepewa dhamana katika usimamizi wa ngazi hizo ambazo zilizopewa. Kwa hiyo mimi nasaha kwa hao viongozi wajaribu kufanya utendaji wa haki katika nafasi walizopewa. Wajue kwamba hizo ni dhamana wamepewa, walisimamie kwa uadilifu. Waache ubabaishaji katika swala la tamaa. Maana hizi kama ni tamaa ambazo walizoingiza, wameenda kushawishiwa na baadhi ya kundi, hali ya kuwa anajua hapa huu msikiti ulikuwa una competition ya makundi mawili ambao tayari ilishaingia na ofisi inajua. Sasa cha ajabu, huwezi kutoa maamuzi ya pande moja hali ya kuwa bila kushirikisha pande nyingine, hali ya kuwa unaona jua mgogoro ukoje. Sasa kwa sababu wa matashi yao na tamaa zao, wakaamua kufanya ugushi katika hili ili kupata zile kujipatia mahitaji ya zile fedha. Kwa hiyo nasaha zangu kwa viongozi na naombi kwa viongozi wa juu kulifuatilia hili swala ili mali za Waislamu, haki ya Waislamu iweze kupatikana. La sivyo, kwa kweli Waislamu wako juu sana, temperature imepanda juu kuhusiana na hii tukio. Wakisikia kwamba msikiti wao wamelipwa watu ambao sio wahusika, na afu wanasikia kwamba baada ya malipo wanakuja kuvunja msikiti, kitu ambacho hakiwezekani, kitasababisha kumwaga damu za watu hapa, na Waislamu hawatokubali hili. Unaona bana. Kwa hiyo tunachoomba kwamba madam sisi ndio ambao Waislamu tunaodumisha na kuhamasisha amani za nchi, amani za jamii. Kwa hiyo tunachoomba kwamba serikali ijaribu kuliangalia kwa macho yote hili jambo, wasilichukulie masihara. Ni jambo kubwa, ni jambo ambalo limegusa nyoyo za Waislamu duniani. Kwa hiyo tunachoomba hicho kifanyiwe kazi kwa viongozi wetu. Haya ndio nasaha zangu kwa ufupi.
Rahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina mimi naitwa Salehe Selemani Cheyo, ni muumini wa Masjid Rahman. Nachopenda kuambia Watanzania, sisi Waislamu sasa ndani ya msikiti wetu tunaona amani inaanza kutoweka, kwa sababu hela, sisi hatukuhitaji pesa, tulitoa hela tujenge msikiti, tulichangishana pesa kujenga msikiti. Hatutaki pesa, tunataka msikiti. Mheshimiwa Rais, tunashukuru umemchagua kiongozi waziri mkuu shupavu, mchapakazi. Kama wanakumbuka viongozi wa TAMISEMI, iliko wenzetu sio Waislamu wamelipwa bilioni, na haiwezekani Masjid Rahmani na msikiti chini ni sapu ya gorofa, kuna nondo tani 200 tumeleta hapa, sampu ya gorofa ukalipa 200, hatuhitaji. Mwite mkandarasi aje, tumuonyeshe nondo tulizotumia, tuonyeshe simenti, tuonyeshe material tulizotumia. Imeshafika milioni 300, utatoa mbili ya nini? Sasa sisi waumini tumekaa kimya, tunasikiliza serikali itasema nini. Hatuhitaji pesa, tunahitaji, tumetoa pesa sisi mifukoni, tunataka msikiti. Ukiona hapa fai hapa, wakatujengee msikiti. Amani, tunadumisha amani kwa mtindo huo shehe. Tunaomba tena waumini. Nimesimama kama muumini wa Masjid Rahman.